Watu wa Kasulu, naomba ridhaa yenu, lakini pia naomba tuungane kwa pamoja tuijenge Kasulu yetu. Kasulu ni yetu sote, haiwezi kajengwa na mtu mmoja. Na ndio maana hata katika vipeperushi vyangu naomba na Kasulu kila mmoja ajitume katika nafasi yake. Ndio maana nasema kila mmoja awajibike kwa maendeleo ya Kasulu yetu. Lakini mimi sina mashaka na watu wa Kasulu kwa sababu nimeshuhudia ni watu wa kupenda kazi, wanajituma kweli kweli. Kwa hiyo naamini kwamba tutaweza kufanya vizuri na tutaweza kuleta maendeleo kama tutashirikiana katika kuhakikisha kwamba tunayoyapanga tunafanya kwa pamoja. Kuna wakati ambapo serikali inaleta fedha za maendeleo na wananchi wanaomba kushiriki nguvu zao. Naomba pale ambapo tunakuwa na miradi ambayo inahitaji nguvu za wananchi, wana Kasulu msiniache peke yangu. Na mimi kwenye mitalo nitakuwepo, tutashika suluhu, tutachimba wote. Naomba vijana, kukiwa na kazi za kuleta maendeleo tusibaki nyuma. Tushirikiane, tuwe na mshikamano. Kasulu ni yetu, tutaijenga kwa pamoja, kila mmoja akiwajibika kwa nafasi yake. Naomba wazee ambao ni tunu na lulu katika wilaya yetu ya Kasulu, nitawategemea sana kunipa mawazo, kunipa ushirikiano na kuniongoza mimi kama mtoto wenu namna gani ambavyo ninaweza kufanya kama nahodha katika kuleta maendeleo ya wilaya ya Kasulu ili tuweze kufanikiwa. Na niwahakikishie wana Kasulu, mkiniamini tarehe 28 mkanipa kura zenu zote za ndio, maana nazitaka zote. CCM oye! CCM oye! Labda niwaulize wana Kasulu, kwani zaidi ya Profesa Ndalichako kuna nani mwingine? Zaidi ya Profesa Ndalichako mtampa nani? Kwa hiyo naomba ndugu zangu wana Kasulu mniamini, naomba kura zenu zote za ndio tarehe 28 ili niweze kuwa mtumishi wenu. Na niwaambie wana Kasulu, mimi ni mwanamke jasiri, ninajiamini kweli kweli, na nikisimamia jambo langu mimi ni mpambanaji. Nikiwa na jambo langu lazima kieleweke. Kwa hiyo wana Kasulu mkiniamini, mimi nasema na mkanipa ushirikiano, maendeleo Kasulu kitaeleweka. Nafahamu kwamba katika wilaya yetu ya Kasulu tuna kero kubwa sana ya maji. Maji hayatoshi, na katika baadhi ya maeneo wakati wa msimu wa mvua maji yanatoka kama chai ya maziwa ambayo imewekwa majani mengi. Kwa hiyo naomba mnipe ridhaa ya kubeba kero hii, kwa sababu katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 serikali ya Chama cha Mapinduzi imedhamiria kuendelea kuondoa kero ya maji katika sehemu ambazo bado kuna uhaba. Sasa mimi kama mtu ambaye ni mpambanaji mwenye mahusiano mema na watu, na kwa sababu jambo hili ni dhamira ya Chama cha Mapinduzi kuondoa, nitahakikisha kwamba katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi wanaanza na wilaya ya Kasulu mjini. Cha kukubalika yale ambayo nilikuwa nikiwaambia walimu, walimu wamenipa ushirikiano, na pengine ndio siri ya kudumu katika Wizara ya Elimu katika miaka 5, kwa sababu mambo ambayo tukipanga walimu wanayasimamia yanatekelezwa. Na kutokana na ushirikiano huo wa walimu na hasa hata walimu wa Kasulu ambao ndio mimi ni nyumbani, wamekuwa wakinishauri mambo mengi sana. Walimu wa Kasulu nawashukuru sana, walimu wote nchini nawashukuru sana, na hata leo hii wameniunga mkono katika kampeni hii kwa njia mbalimbali, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana walimu wote, na naamini kwamba mtaendelea kutoa ushirikiano huo huo kwa sababu nchi ni ya kwetu, na hayo mnayofanya walimu mmeonyesha uzalendo, na hakika Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa baraka nyingi. Kwa hiyo leo kwangu mimi naona kama ni CCM oye! Mwali haongei sana kwa sababu watu wameshanisemea, na mimi nitakuwepo. Mtaendelea kunifahamu vizuri na mnanifahamu kwa sababu ni mtoto wenu. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya furaha kwa sababu mmeshaniahidi kwamba mnanipa kura. Katika mambo ambayo yamepewa kipaumbele na serikali ya awamu ya 5, ambayo ilani yetu ya Serikali ya awamu ya tano kipindi cha mwaka 2015-20 tumetekeleza kwa kishindo na tunasonga mbele pamoja. Tutahakikisha kwamba tunaondoa hii swala la kero ya barabara, kwa sababu kwanza kazi imekwisha anza. Tumekwisha pata kilomita 260 barabara ya kutoka Kabingo Kasulu Manyovu, na tayari mkandarasi amekwisha kuja kuona saiti. Kwa hiyo hilo swala la barabara kubwa tayari limekwisha anza kufanyiwa kazi. Kazi yangu mimi mkinituma tarehe 28 mwezi wa 10 ni kusimamia kazi, na usiombe mimi nisimamie kazi, nitasimamia kweli kweli. Huyo mkandarasi anayejenga barabara Kasulu, mkinituma kuwa mwakilishi wenu, ajipange kweli kweli. Nitakuwa namfuatilia usiku, mchana, jioni, mvua, jua, mpaka kieleweke. Lakini pia nafahamu tuna changamoto za barabara za ndani hapa katika mji wa Kasulu. Nitapambana mimi mwanamke mpambanaji kuhakikisha kwamba mkiniamini, na mimi mkataba wangu ni miaka 5 tu, sina mkataba mrefu, ni miaka 5 mkinipa imani. Ndani ya kipindi changu nitahakikisha kwamba tunaimarisha barabara za ndani katika mji wetu wa Kasulu. CCM oye! CCM oye! Kasulu oye! Ndugu zangu, nafahamu pia kuna changamoto mbalimbali za makundi mbalimbali. Changamoto za vijana, changamoto za wazee, changamoto za kina mama, changamoto za watoto, na kuna baadhi ya watoto wanaishi katika mazingira magumu. Tuko hapa mpaka tarehe 28 mwezi wa 10. Nitapita katika kata zote, nitafanya mikutano ya ndani na ya nje, nitapita nyumba kwa nyumba, na katika kupita huko nitakuwa naendelea kufahamu vizuri yale ambayo mnapenda nianze nayo kama mwakilishi wenu.
Tusipoteze nafasi hii, tusiipoteze kabisa kabisa. Ntimuteranye intole n'intobo. Murumvise? Ninawasihi sana tusifanye makosa tena. Tunahitaji Kigoma, tunahitaji Kasulu inayong'aa kama mikoa mingine. Tunaelewana? Tunaelewana? Wote walioko Kigoma, kesho tutafanya pia uzinduzi wa Kigoma mjini. Jamani, mambo ya kupeleka tena wasaliti iwe mwiko. Kasulu vijijini, tafadhalini. CCM ndiyo yenyewe. Tunafanya maendeleo hapa, si ndivyo? Mmeona umeme vijijini unakuja pale ambapo haujafika. Ikifika mwaka 2025 kila mtaa, kila kijiji tutakifikishia umeme. Na kazi ya ilani hii, ndugu zangu, ni kuendeleza mafanikio ambayo tumeyapata kwa miaka 5, mafanikio ya kishindo. Barabara hii ya kutoka Manyovu kupita kwangu Buhigwe kuja hapa kwenda kwa ndugu yangu Nitie, ndani ya miaka 3 itakuwa imekwisha, hamna vumbi tena hapa. Lakini Profesa Ndalichako huyu katandaza shule, mpeni miaka mingine 5 muone kazi. Na kaka yake yupo, yeye injini ya elimu, mimi mafuta yatatoka bila shida.
Unasikia?
Tumeelewana? Tumeelewana? Jamani, kieleweke zamu hii. Niwaombe tena, 2015 hatukufanya vizuri sana. Rais huyu ambaye anafanya miujiza, katika kila watu 100 ni 61 tu ndio walimpatia kura za ndio katika mkoa wetu. Mwaka huu mtampa asilimia ngapi? Mtampa asilimia ngapi? Ili na yeye sasa afanye makubwa zaidi, si ndivyo? Mungu awabariki sana sana.